Ujinga yako.
Tafadhali, tafadhali.
Uisika.
Kama hutaki kulea mtoto uniambie tu.
Calm down. Calm down.
Afisa, angalieni huyu.
Calm down.
Umesikia?
Ni
Calm down.
Mimi sitaki ujinga zako.
nini? Nitalea mtoto si wangu.
Ni wako, mbona unataka kupatia brother yako?
Aya, simulei, nenda ufanye venye unafanya, si kuna sheria. Nenda
Check out. Hi. Are you worried about your relationship between you and your partner? Then have no worries. LevyneTV, we do long distance loyalty test here at LevyneTV. So what you need to do is send the name of your partner, the place where he or she is, and the number, his or her number. We'll call him, record it, and send it right to you. So guys, have no worries. LevyneTV has got you. Reach me in WhatsApp using this number, then let's sanitize your couple.
Mtueleze mlipatana lini, mkafanyana. Kukulana si mbaya, watu kukulana.
Bro, mimi sikulanagi hivi hivi. Hata unaniona hivi wala anasema Shedi, oh sijui anatutia mimba anatoroka. Mimi ni mfupi na mtu mfupi tunapenda, lakini mimi sipendangi hiyo kitu. Tafadhali kusema tu ukweli, mimi sipendi hiyo kitu, najiheshimu kwanza, kitu ya kwanza najiheshimu.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Wewe hapendi hiyo kitu.
Hapendangi.
Kulanalanaga.
Hapendi.
Analima kulima, anasema pendi nini? Kwa nini unasema upendi? Na mimi nimekuwa na watu wawili, wewe wa kwanza alafu boyfriend wangu. Ukumbuke hata hizo vitu ulikuwa unasema ukiniambia.
So nataka nikulime tena venye sasa unasema nalimanga.
Mimi sijakuja hapa nilimwe.
Lakini Levyne
Unasikia?
No, no.
Mimi sijakuja venye
unasikia anasema nikulime tena.
No.
Lakini bro, lakini please kama kuna kitu unatuficha tuambie.
alinilima. Umesikia?
Ona bro,
Anilime tena venye alinilima.
Bro, tuambie kama kuna kitu yenye unatuficha tuambie bro.
mtu unaona mtu akiputi kitu ati anapenda anajua kulima, inamaanisha unamtafuta akulime tena. Yaani unaona sawa?
Ehe, venye ulilima ile ya kwanza mtoto akakuja.
No, sijui kulima na sikujui tafadhali.
Ni hivyo. Wacha kupinga.
Mario, unaitwa Marion, sikujui tafadhali.
Hiyo sasa utasema tu.
Levyne, ningependa uambie watu ukweli. Sawa, mimi huyu simjui.
Levyne anajua ukweli yote. Nyinyi wawili ndio wenye mnajua ukweli.
Mimi, the reason I tuko hapa hivi.
Ni mwaka gani? Nataka aseme ni mwaka gani?
Anajua ukweli.
Nataka uko na messages ama we can retrieve messages. Levyne, if it's possible, we can retrieve messages.
Simu yako uko nayo hapa?
Aka to expose. Sina simu yangu hapa.
Sasa itafanya vipi?
Lakini unaona nini bro, kitu moja ona.
Na tukipata mtoto si wangu.
Mimi nimemwambia, sikia bro, sikia venye nimemwambia, hujakuwa, sikia venye nimemwambia.
No, relax, relax. Tukipata mtoto si wangu.
Nisikize bro kwanza.
Si tukipata mtoto si wako ni hivyo, uende zako niende zangu.
Na nikufunge. No, nikufunge kwa kuniharibia jina.
Not tumfunge. Mimi nimemwambia hivi bro, nisikize. Nimemwambia mambo ni matatu.
Ame Kenya.
Kama anakuwekelea, ahame Kenya ama afanye nini? Wanasemanga aje?
Niame niende mbinguni ama
Sikiza, sitaki hizo nonsense zote mnasema hivi hivi. Sikiza, nikipata mtoto si wangu naweza kukusu. Niseme unaniharibia jina.
sure, yeah.
Tukubali. Yeah?
Are you ready for DNA?
Mimi niko ready kwa DNA. Kama unataka DNA ndio ikupruvie.
Levyne, I'm ready for it. Let's go for it. DNA. Sawa?
Umeamua hivyo?
Juu ni kama sperms zangu zinaendanga through osmosis, zilienda tu zikapeperuka ile
Ai, nyinyi mshaisikia sperm imeenda through osmosis, sijui diffusion.
ama hiyo mimba ni
So, iko hivi.
ama ni pollution,
Ilipenya tu pale hizi zingine zinapenyea.
So iko hivi.
ama ni pollution zilikuja zikaingia tu hivi.
Uzuri.
Uliingisha tu vizuri kaingia kanini.
Nini niliingiza? Hii yangu ingiangi.
Dudu yako.
Wow.
Sasa umesema mtoto si wako.
Mtoto hawezi kuwa wangu, na hizi ni embarrassment mnaniletea hapa, mnaniaibisha kwa mtandao. Mimi ni mtu najiheshimu na mtu niko na heshima zake, na watu nje wananijua vizuri, wananiheshimu. Sawa, hata hii pasta, hata pasta akiona hii kitu unaniambia hapo, unaniekelea, nikuulize, tumesema tufanye DNA, unaweza kubali vitu kama hivyo?
Mtu anaibishwa hapa ni mtoto. Mtu anaibishwa hapa ni mtoto. Umesikia?
Ama uko na wazazi?
Nilishakwambia mimi nimekubali.
Uko na wazazi?
Si niko na wazazi, niliokotwa kutoka mbinguni.
Levyne, tunaweza fanyaje tukamit hizi vitu naniekelea madam, sema Shedi nataka pesa fulani unipe. Juu sasa kuna mambo nyinyi, wewe mwanamke, nyinyi ni ile sample ya wale watu mnasikiaga mtu ameaga na alikuwa na pesa, mnaleta watoto hapo, mnaleta watoto.
Sitaki pesa. Niko na pesa, umesikia?
Mbona mku watokeza wakati huyo mtu alikuwa hai?
Ona, kama unajua tu majukumu ya mtoto inakushinda, useme.
Eh? Sasa wakati huo wote ako na miaka mingapi?
Umesikia?
Mtoto ako na miaka mingapi?
Huyu ni mtu yupi huyu?
Kwani nilitiwa mimba mimi ama nilitiana mimba?
Nini shida yako?
Nilitiwa mimba ama nilitiana mimba? Juu utamu anasema sikusikia.
Ukusikia?
Hizi ni nini unatry kusema? Ni vile na kuheshimu, sitaki na kuheshimu, usinipandishe hasira, nipate na kufanyia vitu.
Hata mimi nakuheshimu, nakuheshimu, yangu ishapanda.
Acha niachane na wewe. Juu hii ingekuwa story nyingine, lakini na I'm trying to cool down.
Nakuheshimu sana.
Unajua nimechielewa, niko na weakness.
Unaona nini? Hakuna haja hapa tung'ang'ane.
Wacha nitue. Bro, namba yako ulitoa wapi?
Huyu ni kama ako hataki historia ya mtoto sijui nini nini.
Mimi alinitext.
Hakuna haja kumuexplainia sijui alikutext nini nini.
Bro, kuna bibi?
Mimi bibi.
Hauna, si ndio?
Mtaoa kama hujaoa?
Unataka kulea mtoto? Kulea mtoto?
Mtoto unataka kurusha mtoto wako kwa brother yako?
Nani?
Si unasema ni damu yangu anaweza lea pia.
Wewe unashindwa umpe.
Nimeshindwa nini? Kuna nimeshindwa hiyo. Sasa hii wewe ulimtafuta huku nitafuta, umekuja saa hii hizi vitu hata sikuwa najua kama mtaandika hizi vitu.
Umeshika simu zangu, umezishika. Umeshika simu zangu.
Levyne, Kujiexpose mimi sitaki.
Ah, mimi mnanibo, mimi sitaki hizi maneno.
Sasa nini sasa huyu ana nini huyu?
Unajua sitaki ujinga yako.
Ah, tafadhali, tafadhali.
Huyu
Kama hutaki kulea mtoto uniambie tu.
Calm down. Calm down.
Afisa angalieni huyu.
Calm down.
Umesikia?
Calm down.
Ni nini?
Mimi sitaki ujinga zako.
Nitalea mtoto si wangu.
Ni wako, mbona unataka kupatia brother yako?
Aya, simulei, nenda ni venye unafanya, si kuna sheria. Nenda
Check out.
Ah, ona.
Please, please, please.
Shidi, msifike huko.
Usipigane. Usipigane.
Ona madam.
wewe unajua ana expect kama nainua mkono nimpige, simpigi mwanamke, simpigi.
Cheki, Marion. Ah, wewe ona tu. Ah, just wewe relax mwanamke Ah, sikia.
Kuna sheria, Levyne. Ona, sikiza bro, simpigi, kuna sheria. Nenda kwa sheria uandikishe kila kitu. Niitwe kotini.
Unaona bado anaongea ujinga.
Ah, check ah, usipigane, usipigane.
Unaona bado anaongea ujinga tu.
Sikia.
Wewe nipige, piga.
Sikia. Ah, wewe bro, tutaki maneno mingi hapa.
Ah, bro, bro.
Mimi sitaki ujinga zako.
Ona madam, just walk out.
Mimi unaijita mali nipige.
Mimi sitaki ujinga zako.
Uko na tutamataka tuna nini? Nyama ya dhati.
Eh, bro, time umeanza kutusiana bro.
Mimi sitaki ujinga zako.
Please, please.
Yes,
Tutajua ukweli. We know the truth and everything.
Bro, unajua the thing yenye imefanya, ena labda the thing nyingine yenye iko hapo yenye imefanya huyo dem, mimi hata actually mimi nitaka like watu waone who is unaona ana claim hivyo, unaona?
Kwa nini asifuate sheria? Si kuna sheria?
Yule dem alitext WhatsApp. Mimi sasa yeye mnani laumu.
So the thing is, no need to explain. Wacha dem niongee naye akuja na simu, sanitize.
Hiyo tu ndio itaweza.
That's the thing tunaweza.
Sasa nikuulize, saa hii hata ukisanitize saa hii, hizo chats tutaona kama anasema ni miaka ya kitambo.
Aha. Mtaweka anti delete. Mtaweka anti delete.